Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Somo letu linaitwa nguvu ya uwezesho. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Biblia inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, wakasema, tutazame sisi. Akawaambia, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, kitu kwao. Ai. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Jioni ya leo utiwe nguvu. Jioni ya leo utiwe nguvu. Nasema jioni ya leo utiwe nguvu. Akaondoka upesi, akasimama. Biashara yake isimame, mtaji wako usimame, uwe na mtaji imara. Akasimama, maana yake akawa stable. Akaanza kwenda, akaanza kwenda. Kibiashara uende, kielimu uende, kihuduma uende. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao. Ukaingie katika miji na vijiji ukatengeneze faida. Akaenda akirukaruka. Maana yake kuna hatua nyingine Bwana ataanza kukurusha. Akienda akirukaruka, maana yake hakutembea hatua za kawaida, bali kuna hatua nyingine Mungu alizifanya. Wakati wenzake wanatembea kawaida, yeye alikuwa akiruka. Na utaanza kuruka mataifa kwa mataifa, biashara kwa biashara. Yeye my God, sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema akatembea akirukaruka. Kuna watu ambao mlivushwa madarasa, nawe kibiashara kuna darasa la mtaji mdogo, utavuka utaenda kwenye mtaji mkubwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema akaenda akirukaruka, kutiwa nguvu. Akienda akirukaruka. Nataka uone Mungu anavyofanya. Haujawahi kuruka, mwaka huu utarukaruka, kwa sababu furaha ya Bwana itakuwa nyumbani kwako, furaha ya Bwana itakuwa kwa watoto wako, furaha ya Bwana itakuwa kwenye familia yako. Sema amina. Watu wakamwona akienda akirukaruka, akimsifu Mungu. Na watu mwaka huu wanakwenda kukuona, hata kama walikuwa wanakupuuza pale pale kwenye mlango wa biashara yako. Biashara yako wataiona, kazi yako wataiona, ndoa yako wataiona, elimu yako wataiona, ofisi yako wataiona. Oh my God, ningekuwa ningesema amina, wataniona. Wangapi wanataka mwaka huu waonekane? Watu wakamuona. Biashara yake ilikuwa ionekane, itaonekana.
Akienda akimsifu Mungu. Nami nasema watu walizoea kukuona unaomboleza, sasa mwaka huu watakuona ukimsifu Yesu, watakuona ukimtukuza Yehova, watakuona ukiwa unacheka, watakuona ukiwa mbeba mtoto, watakuona ukiwa unaenda kwenye biashara, watakuona ukiwa unakwenda kwenye huduma. Watu walizoea kukuona kwenye mkao wa taabu, sasa bye bye, utaonekana. Sema nitaonekana. Anayetaka kuonekana apige makofi kwa Yesu. Anayeachilia kibali, pokea kibali, utaonekana, utaonekana kwenye biashara uonekane, kazini kwako uonekane, kwa taifa uonekane, mbele ya wakuu uonekane. Anayenielewa aseme amina. Tunakwenda kuonekana. Kama watu walikuwekea kauzibe, leo tunaondoa kauzibe. Sio kila mtu anaonekana. Huyu Bwana akaonekana kwa hali ya tofauti, kwa hali ya tofauti. Na we mwaka huu utaonekana kwa hali ya tofauti. Biblia inasema wakamtambua. Kuna watu mlikuwa mtambuliki, sasa mnatambulika. Wewe ni mtumishi, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mheshimiwa. Watu walikuwa watambue pale kwenye mtaa wako, watakutambua. Nasema watakutambua. Hautajitambulisha, umeshatambulishwa. Wakishikwa mafua wanasema twende kwa mtumishi. Wanataka kukopa wanasema twende kwa mtumishi. Wanataka ushauri watakuja kwako, kwa sababu Bwana amesema huu ni mwaka wa kutambuliwa kwako. Watu mwaka huu wanakwenda kukusanyika kwako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako. Watakuja mbio kwenye mtaji wako, watakuja mbio kwenye ofisi yako, watakuja mbio kwenye huduma yako, watakuja mbio, watakukusanyikia, maana Bwana atawaleta toka kaskazini, kusini, magharibi. Palipo na mzoga ndipo tai wanapokusanyika. Watu wakaacha shughuli zao, wakakusanyika mbio, wakaenda kwenye tao la Sulemani wakimshangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, kwa utao wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali nyinyi mlimkana yule mtakatifu mwenye haki, mkataka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima. Yesu ndiye mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, katika jina lake, jina lake limemtia mtu huyu nguvu mnayemuona na kumjua. Nami nasema kwa jina la Yesu leo utiwe nguvu. Na imani ile ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu nyinyi nyote, nanyi mseme amina. Tuongeze Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasiokuwa na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu, Wakaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakasema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu. Tuwatishe, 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 watakutisha, usitishike. Tuwatishe, watakutisha wachawi, watakutisha waganga, usitishike. Tuwatishe, wasiseme tena, wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakaamuru wasiseme kabisa, wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana akawajibu akawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuyaacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu. Ninayo maneno machache kwa habari ya nguvu ya uwezesho. Lakini swali la kwanza, kwa nini tuombe Mungu atuwezeshe? Andika swali. Kwa nini nimuombe Mungu aniwezeshe? Kwani mimi bila Mungu siwezi? Kwa nini mfanya biashara uombe Mungu akuwezeshe? Kwa nini mkulima uombe Mungu akuwezeshe? Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kama Yesu ni kimbilio lako, ni lazima kabla ya mambo yote umuombe yeye akupe nguvu juu ya maisha yako. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mfanya biashara, mkulima, mwanafunzi, mfugaji, Mungu kwako ni nani? Kama Mungu kwako ni kimbilio, Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yako. Andika. Kama Kristo kwetu ni kimbilio, ni lazima tumuombe ili yeye atupe nguvu za kumiliki na kutawala. Kwa nini tuombewe biashara zetu? Kwa nini tuombewe kazi zetu? Kwa nini yaombewe maisha yetu? Tumesoma habari za Matendo ya Mitume sura ya 3, habari za mtu kiwete. Huyu mtu ni kiwete, hakujifanya kiwete, bali alizaliwa akiwa kiwete. Wakati wengine wamezaliwa na vipawa mbalimbali, huyu alizaliwa na kipawa cha uwete. Andika. Wakati wengine wamezaliwa na vipawa mbalimbali, huyu alizaliwa na kipawa cha uwete. Ni kipawa. Mtaji wake ulikuwa ni uwete. Naomba uende vizuri na somo. Wengine wakati wanatumia vipawa vyao vya elimu, wanakwenda shuleni, huyu hajawahi kwenda hata darasa moja, ni kiwete.
Wengine wanakwenda kwenye biashara, huyu bwana hajawahi kwenda kwenye biashara kwa sababu ni kiwete. Wakati wengine wanakwenda kwenye huduma mbalimbali, huyu hajawahi kwenda kwenye huduma yoyote kwa sababu ni kiwete. Biblia inasema huyu mtu hakurogwa na mtu, bali alizaliwa toka tumboni mwa mama yake akiwa ni kiwete. Wenzako wanaendelea, wenzako wanapita, wanapiga hatua, wewe uko pale pale kwa sababu ya uwete. Jioni ya leo unamhitaji mtumishi mwenye nguvu ambaye ataweka mkono juu yako ili uwete wako uondoke. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Petro na Yohana wanafika kwenye mlango wa hekalu saa ya kusali saa 9. Wakati watu wanaingia hekaluni kusali, yule kiwete yeye ana mpango. Mpango wake ni kufanya biashara ya kuombaomba msaada mlangoni. Jumanne moja iliyopita hapa akaja mama mmoja anataabika. Akaja mama mmoja ana shida. Alipofika akanieleza shida zake. Nikataka kumwombea, akakataa, akasema nataka pesa. Nami nikamwambia sina pesa, mimi nina maombi. Na yeye hataki maombi, anataka pesa. Tukapishana pale. Matokeo yake ni nini? Akakosa muujiza wake. Yeye anatembea na ugonjwa kama mtaji, mimi natembea na uponyaji kama mtaji. Pokea uzima, acha kuombaomba, pokea uzima, kafanye kazi zako mwenyewe. Sema amina. Huyu kiwete siku hiyo alikutana na watu wa ajabu ambao waliyabadilisha maisha ya huyu kiwete ambaye alikuwa hajawahi kwenda. Wakamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu simama uende. Yule kiwete akawakazia macho, hawaelewi elewi. Kumbe hapo hapo ndipo penye muujiza wake. Sema amina kwa jina la Yesu. Inawezekana maisha yako hayaendi mbele, hayaendi nyuma, miaka na miaka, miaka 40 huko pale pale. Nataka nikutie moyo, huo uwete uliofanya usijenge, huo uwete uliofanya usiolewe, huo uwete uliofanya usisome, huo uwete uliokuzuia usiende biashara, leo unaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Huyu kiwete wakamwambia, tulicho nacho ndicho tukupacho. Tunapoombea biashara iliyokufa, tunapoombea mitaji isiyozaa na kuongezeka, maana yake tunaondoa uwete, tunaifanyia nguvu ya kuendelea mbele na kuzidishwa. Ezra 8:21 hadi 23 nasema, nikaamuru watu kufunga. Maana yake wakaomba ili kujinyenyekeza kwa Mungu na kujitafutia kwake njia nyoka.
kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Baba, mama, ili ufanikiwe, usidharau hatua unazopitia, hata kama ni ndogo, ndani mwake ndimo lilimo daraja lako la mafanikio. Huyo kiwete alikwenda na uwete wake kwenye mlango wa hekalu. Watu wanakwenda kusali wanampita. Watu wanakwenda kwenye biashara wanampita. Watu wanakwenda kwenye maendeleo ya kijamii wanampita. Lakini yeye aliendelea kuendelea kubaki pale pale kwenye mlango wa hekalu, akitarajia kwamba iko siku Bwana atamkuta na Bwana atamtendea. Na siku hiyo ilipotimia, yuyo kiwete hakuendelea kuwa kiwete tena, Bwana alimfungua. Na jioni ya leo funguliwa kwa jina la Yesu. Ukiangalia uwete wako hautatembea. Ukiangalia uwete wako hautaendelea. Walipomwambia simama, yule kiwete akasimama. Mama, baba, mwaka huu ni mwaka wako wa kusimama na kuendelea mbele. Ni mwaka wako wa baraka. Hata kama mazingira hayaruhusu, pokea nguvu Bwana ameruhusu. Inawezekana haijawahi kutokea, lakini kwako inakwenda kutokea. Nasema kwako inakwenda kutokea. Wewe uliyefanywa kiwete, maana yako ulifungwa toka tumboni kwa mama yako, leo nazaliwa upya kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo mbegu ya kufa kufa, hiyo mbegu ya mapooza, hiyo mbegu ya kutokuendelea, leo ife na isimee tena ndani mwako. Wako watu hapa mnateswa kwa sababu ulizaliwa na tumbo linalozaa viwete. Siongelei uwete wa miguu. Kuna watu mlirogwa, kuna watu mlifungwa toka kwenye tumbo la mama yako. Kasome kitabu cha Mwanzo sura 25. Tumbo la Rebeka lilizaa magomvi, watoto hawajazaliwa, kaka na mdogo wake wanapigana. Mwanzo 25 mstari wa 19. Na hivi ndivyo vizazi vya Esau mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka. Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padalani kuwa ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana. Isaka anaomba. Kuna watu hatuombei waume zetu wala wake zetu. Mama hajabeba mimba, baba anaomba, anasema Bwana, fungua tumbo la mke wangu, asizae sinema bali azae watoto. Biblia inasema Rebeka akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, hawajazaliwa. Wakashindana tumboni mwake, hawajazaliwa. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Hello? Hello? Unaweza ukawa na ndoa ukakata tamaa. Unaweza ukawa na biashara lakini umekata tamaa. Akaenda naye kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu wamefarakana. Wamefarakana tangu tumboni mwako, na kabila moja litakuwa hodari na kabila moja litakuwa dhaifu. Bwana asifiwe.
Kwa hapa unaona ugomvi wa Esau na Yakobo haukuanzia kwenye dengu, ulianzia kwenye tumbo la mama yao. Nami nakuombea, Bwana alibariki tumbo lililokuzaa. Bwana yabariki matiti yaliyokunyonyesha, kwa sababu kunyonya matiti ya mbwa usiwe mbwa, maana yake usiwe kahaba, usiwe malaya. Uzao wa mwanamke ni lazima uombewe. Uzao wako baba, uzao wako mama, ni lazima uombewe. Sara mama yake Isaka alichelewa kuzaa. Isaka akaoa mke akachelewa kuzaa. Spirit of delay. Kuna watu ambao maisha yenu yamecheleweshwa. Leo ninataka urukeruke badala ya kuchelewa. Wakamwona yule kiwete akirukaruka. Leo ya kucheleweshwa leo iondoke kwako. Sema amina, ijae kwa jina la Yesu. Ibrahimu alipomuoa Sara alikaa miaka ya kutosha bila Sara kubeba mimba. Isaka naye akaoa, alikaa miaka mingi bila mke wake kuzaa. Hii ni roho inayofuatilia uzao wa mwanamke. Leo ni lazima tumwambie yule aliyefungwa vifungo vya uzazi, vifungo vya kifamilia, vifungo toka tumboni kwa mama, vituachie. Nguvu ya uwezesho ni ya muhimu. Kuna familia ambazo ni maskini, baba hakuwa na kitu, mama hakuwa na kitu, na watoto hamna kitu. Kadri unavyostruggle, kadri unavyohangaika, unaona roho ya uwete inakuvuta kupeleka kijijini. Ninapoongelea uwezesho, maana yake ni nguvu ya kimungu inayoweza kumbadilisha mtu na ikambadilishia mazingira. Maana yake Bwana anataka abadilishe hatima yako. Ni nani aliyekuroga? Ni nani aliyekufunga? Ni nani aliyemfunga baba yako, akamfunga mama yako, akazaa maisha magumu ya namna hii? Ndugu mmoja akanieleza akasema, baba, wakati nakuwa alikuwa anazaa na wanawake mbalimbali, maana yake anazaa nje ya ndoa. Akaambia mchungaji, nimekuja uniombee, hiyo roho imeshaniingia nami nimeshazaa nje ya ndoa, na mdogo wangu huyu naye kazaa nje. Roho ya uwete. Kadri anavyojitahidi kwenye maombi, anaona mambo yanaendelea kuwa mabaya. Yeye akimuona mwanamke, akiona mwenye sketi, basi. Baba, mama, uwete wako ni nini? Ni lazima tuombe, tuweke mpaka, tukutenge wewe na hayo maroho ya uwete yasiwe kwako wala kwa watoto wako. Uwete unazaliwa, uwete unaweza ukaurithi. Uwete ni vifungo endelevu ambavyo watu wanapokezana vizazi na vizazi. Bwana akamwambia Musa, mimi Mungu nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wao na uzao wako, kati ya uzao wa ukoo wako na uzao wako. Mungu anaweka mpaka. Yale maroho ya ulevi, yale maroho ya umaskini, yale maroho ya umalaya, yale maroho ya kutokuendelea, Leo tunayawekea mpaka kwa damu ya Yesu, yasivuke kuja kwako, yasivuke kuingia kwa watoto wako. Uombe. Isaka mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alibarikiwa, lakini hakuomba ile nguvu ya kuchelewa kuzaa isiingie kwa mwanae. Yeye aliona gawiza tu. Isaka anaoa, mwaka wa kwanza hakuna mate, mwaka wa pili hakuna embe la Tanga, mwaka wa tatu sufuri sufuri, mpaka miaka 10, 20. Isaka alioa akiwa na miaka 40, amekuja kuzaa watoto akiwa na miaka 60. Yeah, 20 years. Hello. Sara aliolewa akiwa na miaka 75, amekuja kuzaa akiwa na miaka 100, miaka 15, no mimba. Sio kama unanielewa rafiki. Unaweza ukawa na miaka 20 ya mahangaiko, ukawa na miaka 20 ya kuchelewesha. Miaka 15 ni mingi. Uliosoma nao wako mbali, we bado uko darasa la kwanza. Haiwezekani, kataa hiyo roho. Utapeli wa uongo uongo. Ibrahimu alienda Misri akamwita mke wake dada. Isaka akaenda Gerari akamwita mke wake dada. Roho ya baba iko kwa mtoto. Na hizo ukashangaa unalewa kama baba yako. Nakemea pepo la ulevi wapi? Mpaka mkatae kiti cha baba. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Tuna warokole walevi. Tuna warokole wazinzi. Typical. Never miss. Lakini ukiangalia baba yake au mama yake alikuwa moto wa kuotea mbali. Alipookoka hakuweka mpaka. Yale maroho yakasema muache asali, muache aombe, muache aabudu, lakini atazini. Muache asali, muache ahubiri, lakini atalewa. Isaka kaoa. Isaka anakwenda Gerari, anamwambia my wife, wewe ni mzuri, kuanzia leo nikuite dada, ili watu wamuonge mke wake yale. Roho ya kujiuza, umalaya wa kiume. Kuna maroho mengine tusipoyavunja yatatutesa, wala yatoki kwa jirani. Tumeyanyonya kwenye maziwa za mama zetu, tumeyapokea toka kwenye viuno vya baba. Lakini tukiendelea, nimeokoka na kwenda mbinguni, mbona mambo yaendi? Ibrahim anakwenda Misri, anasema huyo ni dada. Watu karibu wamuoe Sara, alikuwa mzuri, ili apate mkate. Anataka mke wake ajiuze. Unaweza ukaolewa na mwanamume anakuambia mke wangu fanya fanya, anataka maini wakati hajaacha maini, na anakuta mezani anakula, baba anakumla maini. Watu wanaonga mke wako unacheka, wanaleta maini unasema haleluya. Wapi wewe? Kama sio laana ni nini? Kuna watu wanapigia vipande watoto wao. Baba ana mtoto, anamtuma mtoto kwenda kumtongozea msichana. Nimeshaona wazee, bia mwanangu peleka kabarua, enza barua zile. Na siku nyingine naye baba anatumwa analeta barua kwa mwanae. Laana. Haya mambo yapo kwenye jamii. Nasema yapo yapo. Hayo ni maroho ya uwete toka tumboni, vifungo vya kuzaliwa. Kuna umaskini wa kuzaliwa, kuna magonjwa ya kuzaliwa, kuna umbumbumbu wa kuzaliwa. Lazima ifike sehemu ukatae kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya kuzaliwa zaliwa leo yakatae, uzaliwe upya kwa jina la Yesu. Kuomba ni techniques.
Naombaje? Yesu ukawa unakemea wachawi, kumbe hakuna mtu aliwahi kuroga. Tangu umezaliwa toka tumbo la mama yako una uchawi tosha. Katoto kandago, katoto kama madhabahu, katoto kanyaruju. Leo huyu kiwete tangu tumboni kwa mama yake akakutana na Yesu anayeweza kuingia kwenye tumbo la mama akazaa upya. Wakaweka mkono, uwete ukaondoka. Ninaongea kwa roho, jioni ya leo uwete unaondoka. Uwete. Baba yako akusoma, mama yako akusoma, na wewe hivyo hivyo. Unacheka tu. Unaona katoto unakapeleka shuleni akaelewi. Leo ondoa uwete. Oho. Leo ondoa uwete. Leo weka mikono, ondoa uwete. Petro na Yohana wakajua huyu jamaa alishikwa na mikono yenye uwete. Walipomwambia nyanyuka, akaanza kutetemeka. Nyanyuka, nenda kwenye biashara, nenda kwenye mchungaji, siwezi. Anatemeka. Akaambia tulia, weka mkono. Wakaweka mkono kwenye vifundo vya miguu. Yule ambaye hajawahi kutiwa nguvu, Biblia inasema miguu ikatiwa nguvu, yule kiwete akatembea. Na jioni ya leo biashara yake itiwe nguvu, elimu yake itiwe nguvu, ndoa yake itiwe nguvu, karama yake itiwe nguvu, kipawa chake itiwe nguvu. Haujawahi kwenda, sasa utakwenda. Haujawahi kuvuka, sasa utavuka. Yule kiwete akaondoka, akirukaruka, akirukaruka, akirukaruka. Na jioni ya leo chapa makofi huku ukirukaruka. Ni nini nataka uelewe ili uweze kufanikiwa? Jiepushe na mazoea zoea, maana mazoea yamefanya wengi wakapoteza mwelekeo sahihi. Wengine hamsemi amina kwa sababu ya mazoea. Sema amina, usiwe na mazoea. Kiwete. Kiwete zaidi ya miaka 30 na alizoea kukaa kwenye mlango mzuri. Yalla maskini, yalla maskini, yalla maskini, yalla maskini. Mazoea. Bwana sifiwe. Kila wakati aliwekwa kwenye mlango ombe ombe wanaoingia kusali ili apokee muujiza. Jambo la kwanza ilibidi awasikilize watumishi wa Mungu. Kuna wengine wamemzoea Katunzi, hana jipya. Kuna wengine mmezoea maombi, hakuna jipya. Kuna wengine mmezoea wachungaji, hakuna jipya. Wakikwambia nenda hivi, unaenda hivi. Umezoea. Kiwete akaambiwa tuangalie sisi ili maisha yako yaendelee kiroho na kimwili, waangalie waliokutangulia. Mchungaji amewezaje? Kingu amewezaje? Samba amewezaje? Mama Mgaya amewezaje? Na mimi nishindwe? Tunaleta walimu hapa kina Msala, Wameweza mambo kadha wa kadha kutokana na vipawa ili wawasaidie nyinyi muweze, wengine hamjaribu. Niliwahi kufundisha somo la tengeneza mzabibu ukiwa na mzabibu. Mama Mgaya akaenda kuanzisha kituo chake kutokana na elimu yake aliyoisomea cha watoto wenye mahitaji maalum. Kama wewe ni daktari, ni muuguzi, ni mtu wa tiba, kama Mama Mgaya, tengeneza kituo kinachokuhusu. Mama leo katengeneza, mradi unaendelea, halafu we kesho uende kumkopa. Tunayaweza mambo yote kama tutamsikiliza Yesu anasemaje juu ya maisha yetu. Naelewa huwezi kusema amina kwa haraka. Kiwete ili aondoka alipokaa, alitakiwa mtu wa kumshika mkono. Jioni ya leo ninakushika mkono. Naishika biashara yako mkono. Naishika ndoa yako mkono. Naishika elimu yako mkono. Maisha yako yasibaki pale. Ukizoea wewe ni wagenge magenge, hautaanza duka. Kiwete aliacha mazoea. Walipomwambia hawana fedha, hawana dhahabu, akasikiliza, wananipa nini hao? Wakamwambia sisi ni watumishi wa Mungu, tulicho nacho ni kuweka mkono juu yako, huyo Mungu aliyekuumba akupe nguvu ya kutembea. Kiwete akasema naamini. Hello. Miaka 40 ya kuweteka ilifika mwisho. Na leo wewe una historia. Ninakuombea historia yako ifike mwisho. Historia ya mabaya ifike mwisho. Historia ya ulevi ifike mwisho. Historia ya misiba ifike mwisho. Historia ya magonjwa ifike mwisho. Kwa nini unabeba mikoba ya mama yako? Haikuhusu. Ezekiel 18:20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Wenye haki, pokea haki yenu. Wakati watu wanakubebesha mikoba ya ukoo, tupa kwa jina la Yesu. Tupa uwete kwa jina la Yesu. Tupa umaskini kwa jina la Yesu. Tupa kuzalia nyumbani kwa jina la Yesu. Tupa. Sio kiwete. Unahitaji mtu wa kushika mkono. Lakini mwingine unamshika mkono, anakukata mkono, anajidisconnect. Mkristo asiye na ushirika na madhabahu inayomhudumia hawezi kuinuka. Isaka alizaa watoto wawili. Mmoja anaitwa Esau, mmoja anaitwa Yakobo. Ili wapokee mbaraka toka kwa baba yao, ilibidi waje madhabahuni. Mzee Isaka akamuita Esau mzaliwa wa kwanza, akamwambia, mwanangu, Mwanzo 27 mstari wa kwanza, nakaribia kufa, naomba uende kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ufugaji wako, kwenye kilimo chako, ukanitafutie chakula kitamu, ili mimi baba yako, mchungaji wako, mtumishi wa Mungu, kuhani wako nikubariki. Esau akashika Akashika podo, mikuki na mishale, akaenda kuwinda, kwa sababu alikuwa ni muwindaji. Anamwambia, mwanangu, nenda kanitafutie chakula ili mimi mtumishi wa Mungu nikubariki. Maana yake mtoto anapimwa, anataka mbaraka kwa baba. Baba yake ni ndiye mchungaji, baba yake ndiye kuhani wake, anapeleka sadaka. Kuna wazazi anaweza kaa na plani na mdogo wako, ana plani na kaka yako, lakini wewe ana mpango na wewe. Wewe endelea kwenye mpango wa Mungu, baraka ni ya kwako. Oh, baba nipendi, mama nipendi, hayo maneno ya kwenye kanga. Kama Mungu anakupenda, unapendwa na zaidi ya kupendwa. Usitengeneze bifu na baba yako, usitengeneze bifu na mama yako. Tengeneza mahusiano yako na Mungu wako, baba yako atapatana na wewe. Kazi ya Yakobo, yeye alikuwa kipenzi cha mama, anamsaidia mama kukanda, anamsaidia mama kuosha vyombo, anamsaidia mama kukamua kamua pale nyumbani. Yule jamaa akienda porini, yeye anabaki na mama. Mama akasikia kesho kuna mbaraka, akamshutua mwanaye Yakobo, akamwambia baba, kesho naachia baraka. Nguvu ya uwezesho. Sema nguvu ya uwezesho. Sema nguvu ya uwezesho. Sema nguvu ya baraka. Sema nguvu ya utajiri. Sema nguvu ya uwezesho. Inatoka madhabahuni kuja kwa mtu. Yakobo akafundishwa na mama yake, akaandaa mwanambuzi haraka haraka bila kuchelewa, akaenda madhabahuni. Tarehe 20 niliwaambia Bwana anataka kujiinulia watu mamilionia ndani ya kanisa 500. Kuna wengine walicheka hawakuelewa. Nikaita watu waweke nadhiri. Miongoni mwa walioweka nadhiri, kijana mmoja na dada yake wanafanya biashara ya kuuza spare za magari makubwa. Wakasema, Mungu utusaidie, nasi tunataka mwaka huu tukuone Mungu kwenye biashara zetu. Wakaweka nadhiri sadaka milioni 1 nafikiri. Wakamwamini Mungu. Bwana hajachelewa wala hajawahi. Walikuwa na maspea yamejaa kwenye duka lao. Mungu sasa akafanya watu walione duka lao, uwete ukaondoka. Sema amina wewe. Kiwete watu walikuwa wanampita, walikuwa hamuangalii. Unaweza ukawa na duka watu hawakuangalii. Unaweza ukawa mrembo watu hawakuangalii. Unaweza ukawa na stahili heshima, watu hawakupi heshima kwa sababu haujawezeshwa. Leo nasema asiyeangaliwa Bwana atasababisha watu wakuangalie. Sema amina yenye nguvu. Bwana akasababisha watu wenye magari wanajua walikotoka, wakazama kwenye ile duka. Spare ya kwanza injini ikatoka, ya pili ikatoka, ya tatu ikatoka, ya nne ikatoka. Mainjini makubwa makubwa ya mabasi haya ya abiria. Na wenyewe wakajua huyu sio mfanyabiashara wa kawaida, kuna kitu kimetutembelea. Jumatatu hii wakaniita asubuhi, wanataka kuniona kuja hapa walete sadaka yao. Bahati nzuri na mimi nilikuwa napita kwenye njia hiyo hiyo, nilikuwa nakwenda sehemu fulani. Nikawaambia msipate taabu, maadamu mna chakula kitamu, mimi nakanyaga by power by force. Hello. Chakula kitamu kinaleta baraka. Nikaingia ndani ya ofisi yao. Yule kijana ananiambia, mchungaji, hapa alikuwa pamejaa, sasa hivi imebaki injini moja. Anakabidhi nadhiri yake milioni 1. Nami namwambia Mungu pajae Patoke tena, pajae, wateja wajae, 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 na watajaa kwa sababu Mungu ameshaachia. Chakula kitamu, sadaka yako bora uliyoiweka mwaka huu mbele za Bwana ni lazima ikufungulie mlango. Hello. Wakapima brain ya Petro na Yohana, hawana darasa ila wana kipawa. Wewe hauna darasa la moja kujumlisha moja, lakini nataka nikwambie, maadamu unajua kuhesabu pesa, anza biashara kuanzia kesho. Sifurahii mtu anayejikunyata, nafurahia mtu anayejiamini hata kama ajara. Mtu hataishi kwa chakula, bali anaishi kwa kila neno litokalo kwa nani? Pokea neno, usiwe kiwete. Ibada ya Jumamosi tarehe 23 na Jumapili tarehe 24. Nimehimizwa sana tutoe sadaka maalum kama vile Yakobo alivyopeleka sadaka kwa Isaka, akatamkiwa mbaraka. Kuna watu Bwana ananiambia bado mna mikwamo, na Bwana ameniambia Jumamosi na Jumapili tarehe 23 na 24 niwaondolee mikwamo. Kuna watu mmekwamishwa kutokana na familia mlizotoka. Kuna watu mmekwamishwa kutokana na koo zilizowazaa. Isaka anakwama kama baba yake alivyokwama. Baraka yake inatoka kwenye tabu na uongo mwingi sana. Bwana nataka niombe niondoe mikwamo. Nimehimizwa tangu Jumanne. Najua Mungu atatusaidia. Kuna watu mitaji yenu imekwama. Kuna watu biashara zenu zimekwama. Kila ukijaribu kuruka unajikuta uko pale pale. Kiwete aliruka. Nawe ibada ya tarehe 24 na tarehe 23 utaruka tu. Kama uliwekewa vizingiti, tunakwenda kuruka vizingiti. You must go beyond your limitations. Walisema hawa hawatavuka hapa. Mungu kama ishivyo, wewe na uzao wako mnavuka. Tutaleta sadaka kama wafanyabiashara, tutaleta sadaka kama wawindaji, tutaleta sadaka kama wakulima. Sadaka ya kuvushwa, kuondolewa, kuvushwa kwenye vikwazo vya kiroho na kimwili. Ingawa baraka ilikuwa imetamkwa kwa Yakobo tangu awali, hakuipata bila kwenda madhabahuni na sadaka. You are blessed, lakini lazima uje nitamke blessings ziwe kwako na kwa watoto wako. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, na ukataa uwete toka tumboni mwa mama yangu, toka kwenye viuno vya baba yangu alikonizuilia. Kwenye biashara nitakwenda, kwenye elimu nitakwenda, kwenye huduma nitakwenda, kiroho nitakwenda. Wewe kizuizi, Uliyewekwa mbele yangu, toka sasa. Wewe pepo, wewe uzuiaye roho ya uwete, roho ya vizuizi, toka. Roho ya kucheleweshwa, toka. Ee Yesu, leo hatua zangu uzifungue.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.